Serikali kuu itagharamika kati ya shilingi milioni 700 hadi shilingi milioni 800 kufanikisha mpango wa kuwezeka mitambo ya kutumia jua kusambaza maji katika shamba la unyunyizi la Hola. Mpango huo unanuia kupunguza gharama ya dizeli ya kati ya shilingi milioni 5 na 6 kila mwezi katika mtambo wa kusambaza maji ulioko kwenye kijiji cha Makere. Meneja wa NIA mjini Hola, James Kirigo, amebaini kwamba mpango huo, kando na kuboresha huduma ya maji, utawezesha mamlaka ya NIA kupanua uwezo wa shamba hilo maradufu ya ekari 5,000 zilizopo kwa sasa.
Government has given us support kwa supply of fuel as it is now, but we want to be more efficient, and to improve on our efficiency ni kuweza kuongeza ile green energy to ensure that tumepunguza hata ile carbon emission yenye inatolewa kwa kutumia hii diesel ya kupump. From currently our operations, because of the fluctuating cost of fuel, we are ranging between 5 to 6 million per month in terms of diesel consumption. And this one has enabled us to operate all our 5,000 acres. So in terms of economics, we can say still it makes economic sense, but it would even be better if we adopt more efficient system like the solar system which we are talking about, to ensure that we minimize also carbon emission and improve on our, also taking care of our environment. In the designs which have been done for the solarization, it is estimated to cost somewhere between the range of 700 to 800 million. But that one will be now a long-term solution because we will be able to double the acreage. Now we are in 5,000, we can be able to go up to 10,000 acres. So which now will be a very big boost. We are using very clean energy, and at the same time we double our production. So it is a program we are all waiting, and the farmers are really very happy.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa watumizi wa maji wa shamba hilo, John Asumbi, wakati umewadia kwa serikali kuharakisha utekelezaji wa mpango huo kutokana na ongezeko la shughuli za kilimo ambayo imeongeza hitaji la maji. Aidha, kabla ya kufikia utekelezaji wake, ameitaka serikali kuwezesha kurekebisha mikondo ya maji ambayo anasema nyakati zingine huvuja na kuathiri ratiba ya kawaida ya usambazaji wa maji kwa wakulima.
Mitambo hii wakati tulipokuwa imekuwa installed hapa tulikuwa na ekari 3,000. Na sasa ambapo tuko na ekari zaidi ya 5,000, maana naweza kusema kuna wakulima pia ambao wako nje ya skimu ambao pia wanategemea maji haya. Imekuwa ni changamoto kwa kiasi kikubwa. So serikali imetuahidia kwamba itatuwekea sola. Hili ni jambo ambalo tumepokea kwa furaha sana kama wakulima, lakini tatizo tu ambalo tuko nalo ni kwamba hili jambo tungelipenda lifanyike kwa haraka iwezekanavyo. Tunapoongea wakati huu, sehemu yote ya skimu iko na kilimo. Kwa muda huu ambapo tunaendelea kukabiliana na hali ambayo tuko nayo, kile kitu tunachoomba ni kwamba tuwezeshe skimu yetu, management, bwana manager wetu pamoja na engineer, ili kuwe na mitambo ya kuweza kusafisha mitaro mara kwa mara. Ile tuko nazo tunashukuru, lakini pia tupate kuongezewa. Alafu pia na kuwe na budget ya kufanya backup ya kanali yetu, kwa sababu ya uongezeko wa kilimo inahitaji kubeba maji mengi zaidi. Na kwa vile imekaa miaka mingi tangu ilipojengwa, imeanza kupata erosion sehemu fulani fulani. Hiyo inasababisha saa zingine maji yanapokuwa mengi kanali inavunja.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.